KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linakanusha taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ikieleza kuhusu gari la jeshi la polisi kumgonga mwananchi eneo la Kongowe wilayani Kibaha na kumsababishia kifo chake. Ni kwamba tarehe 19 mwezi wa 12 2025 majira saa 2 kamili usiku huko Kongowe wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani katika barabara kuu ya Morogoro Dar es Salaam, gari ambalo halijatambulika namba za usajili lilitokea upande wa Morogoro kuelekea Dar es Salaam lilimgonga mwanamke aliyefahamika kwa jina la Pendo Mugisa Mashauri mwenye umri wa miaka 20, mkulima, mkazi wa Kongowe na kumsababishia majeruhi. Hata hivyo, ajali hiyo haikuripotiwa kwa wakati katika kituo chochote cha polisi. Badala yake ilipelekwa taarifa hiyo na shemeji yake aitwaye Kelvin Leonard tarehe 22 mwezi wa 12 2025 majira saa 12 kamili jioni. Mara baada ya ajali hiyo, wananchi walimkimbiza majeruhi katika kituo cha afya White Hope kilichopo Miembe Saba Kibaha, ambapo alipatiwa huduma ya kwanza kisha kuhamishiwa hospitali ya rufaa Tumbi kwa matibabu zaidi. Tarehe 20 mwezi wa 12 majira saa 9 kamili usiku alifariki akiwa anaendelea kupatiwa matibabu hospitalini hapo. Hakuna shuhuda anayethibitisha kutambua aina ya gari ambalo lilimgonga Pendo Mugisa Mashauri, hivyo jeshi la polisi linaendelea na msako mkali kuweza kubaini gari lililosababisha ajali hiyo. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Pwani linatoa wito kwa wananchi kupuuza taarifa zinazosambazwa bila uthibitisho wa mamlaka husika. Nikusihi mtazamaji wa KASACO Media, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.